Nabi nimewaona wamekwisha. Kocha mkuu wa Yanga Nabi ametumia jumla dakika 180 kuwasoma wapinzani wake US Monastir katika mechi yao kwenye ligi kuu ya Tunisia, ambapo amefichua kuwa tayari ameshamaliza kazi. Nabi ambaye aliondoka nchini mara tu baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Namungo kuelekea Tunisia kuweka mipango salama ikiwemo kuwashuhudia wapinzani wake Monastir wakichezea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Ben Gordon kabla ya juzi Jumatano kushinda mabao 2-0 dhidi ya Rijeche. Yanga kesho kutwa Jumapili watakuwa ugenini katika mchezo wa kwanza hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo watakipigana wenyeji wao Monastir kwenye uwanja Olimpiki Hamadi Akrebi uliopo Tunisi nchini Tunisia. Akizungumza, Nabi alisema amepata muda wa kutosha kuweza kuwafuatilia wapinzani wao Monastir katika michezo miwili waliocheza kwenye ligi hiyo na kuona ubora na udhaifu wao. Na nukuu maneno yake, tumeona ubora kikosi cha wapinzani wetu kwa kushuhudia michezo yote miwili ya ligi kuu nchini hapa. Wachezaji gani ni hatari na wanatakiwa kuchungwa tunapokutana nao, kwa sababu tunahitaji kucheza kwa tahadhari kubwa ili tuweze kupata matokeo muhimu. Kazi ya kwanza imekwisha, imebakia ndani ya uwanja. Tumefanya maandalizi mazuri, tunatambua mchezo utakuwa ushindani mkubwa kwa sababu tuko ugenini. Tunahitaji kupata alama katika mchezo wetu huu wa kwanza katika hatua makundi kwa kuweza kurekebisha mapungufu ya idara ya kiungo ambayo inawahusisha Khalid Aucho na Shwaboi, alisema Nabi. Programu za mazoezi. Jana Alhamisi, kikosi cha Yanga kilianza mazoezi rasmi ya kupasha misuli. Wataongeza programu watakaofanya mara mbili, asubuhi na jioni. Mmoja wa viongozi wa benchi la ufundi la Yanga amesema kuwa jana Alhamisi walitarajiwa kufanya programu mbili za mazoezi asubuhi na usiku. Kiongozi huyo alisema kuwa katika programu hizo asubuhi watafanya fitness na usiku ya kiufundi na kimbinu ya kufunga na kulinda goli lao. Juzi Jumatano usiku mara baada ya kuwasili Tunisia mchana, wachezaji walipewa mapumziko na jioni yake wakafanya programu moja mazoezi pekee ya kuogelea kwenye bwawa ambalo lipo katika hoteli tuliyofikia. Leo tulitarajia kuanza programu mbili za mazoezi ambazo zimeandaliwa na benchi la ufundi kwa kufanya asubuhi na usiku kwa lengo la kukiandaa vyema kikosi chetu. Programu ya asubuhi ya fitness na usiku ya kiufundi zaidi, baada ya kocha Nabi kuangalia wapinzani wetu katika michezo yao miwili ya ligi ambayo wameicheza na kuwajua udhaifu na ubora wao kwa ajili ya kuwadhibiti, alisema kiongozi huyo.